Jina naitwa Kasim Nyaki, ni afisa uhifadhi mwandamizi kitengo cha uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Yeah.
Sawa, tumeona wanachuo wamekuja hapa, lakini pia kuna baadhi ya maonesho hapa na nimeangalia pia vitabu vipo hapo na mko kwenye kibanda hiki ndani ya hoteli hii. Pengine kitu gani ambacho mnakifanya hapa kwa siku ya leo?
Hapa tulipo kuna mkutano ulioanza tarehe 14 ambao utaendelea mpaka tarehe 17. Mkutano huu unakutanisha umoja wa mabaraza huru ya habari kutoka nchi za bara la Afrika na nje ya Afrika, ambao umelenga kuwakutanisha hapa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya habari, sera za habari, lakini na kujadiliana mbinu mpya ambazo wanaweza kuzitumia katika shughuli zao za habari. Sasa sisi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia eneo la hifadhi ya Ngorongoro, tumetumia hii kama fursa ya kukutana na wadau wetu ambao tunaamini kwamba ni sehemu ya wadau wa utalii ambayo kwa namna moja au nyingine, aidha kupitia mkutano huu au kupitia wakati huo mwingine, wanaweza kupanga kuja kufanya utalii katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya shughuli za uhifadhi, lakini pia vivutio vya utalii vinavyopatikana katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili kuweza kuwashawishi, kuwaelimisha, lakini pia na kuwaalika kutembelea katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro liko katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Ngorongoro, ambapo takriban kilomita 150 kutoka hapa jiji la Arusha. Tuna vivutio mbalimbali katika eneo letu, ikiwepo kreta maarufu ya Ngorongoro, lakini pia tuna kreta nyingine ya Empakai, lakini pia tuna kreta nyingine ya Olmoti, lakini pia tuna mlima mrefu ambao ni mlima wa tatu kwa urefu hapa Tanzania, ukitangulia na mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Mlima huu unaitwa Olmalasin. Lakini pia nyie mnasoma na mnafahamu kwamba tuna eneo la makumbusho ya Olduvai Gorge. Hili ni eneo ambalo lina chimbuko ya historia ya ugunduzi la fuvu la binadamu wa kale maarufu kama Zinjanthropus. Lakini pia kuna kivutio kingine ambacho kinaitwa mchanga unaohama au maarufu kama shifting sand. Mchanga huu uko katika mfumo wa nusu mwezi au nusu duara, unatembea kwa kutumia nguvu za upepo ambao kila mwaka unatembea kwa takriban kilomita 15 hadi 17 bila kuachana. Lakini pia kuna eneo inaitwa eneo la Ndutu, tambarare za Ndutu. Eneo hili ni maarufu kwa ajili ya nyumbu wanaozaliana, wale nyumbu ambao huwa mnasikia wanahama kutoka kwetu kwenda nchi jirani. Sehemu kubwa ambao wanafanya breeding au mazalia ni eneo la nyumbu, eneo la nani la Ndutu. Lakini pia mmewahi kusikia kwamba kuna nyayo za binadamu wa kale maarufu kama Laetoli footprint. Eneo hili pia liko katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia eneo la hifadhi ya Ngorongoro tunaambia kwamba linasimamia pia vivutio vingine vya malikale nje ya eneo la hifadhi. Tuna eneo la Engaruka, tuna eneo la kwa maana magofu ya Engaruka, tuna eneo la Kimondo cha Mbozi, tunasimamia pia mapango ya Amboni. Hayo yote kwa pamoja yanaipa Ngorongoro upekee wa kuwa kivutio ambacho ni cha aina yake. Ndio maana hata katika mwaka 2025 eneo la hifadhi ya Ngorongoro lilitangazwa na mtandao wa World Travel Awards kama kivutio bora cha utalii barani Afrika na kupata tuzo hiyo, ambao tuzo hii ni mara ya pili kuipata baada ya tuzo ambayo kama hiyo ambayo tulipata mwaka 2023. Kwa hiyo wageni ambao wanakuwa katika mkutano huu tunatumia fursa hii kuambia hizi upekee wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia tukumbuke kwamba eneo la hifadhi ya Ngorongoro pia ni eneo ambalo ni urithi wa dunia ambalo lina hadhi kuu tatu zinatambuliwa na UNESCO. Tuna hali ya masuala ya urithi mchanganyiko, lakini pia ni eneo la urithi wa dunia, lakini pia ni eneo ambalo lina hadhi ya kuwa eneo lenye utalii wa miamba maarufu kama Ngorongoro Lengai Global Geopark, ambao hadhi hii tulipewa mwaka 2018 na UNESCO ikiwa ni nchi ya pili kwa kuwa na hadhi hii baada ya nchi ya Morocco. Sasa kama nilivyosema kwamba kutoka hapa ni kama kilomita 150 tu, na kiingilio kwa Tanzania ni bei rafiki sana, ni takriban shilingi 11,800 kwa mtu mzima, kiingilio cha kuingia ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa watu walio katika umri kati ya miaka 18 mpaka 15 ni kiasi kisichozidi 6,000. Lakini pia kwa watoto chini ya miaka 5 ni bure. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelezea watu kuhusiana na eneo la hifadhi ya Ngorongoro, vivutio, ili kuendelea kutoa elimu yao kufanya utalii wa ndani katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Sawa, kwa uchache zaidi, Tanzania kuna hifadhi na vivutio vingi vya utalii. Kitu gani ambacho hifadhi ya Ngorongoro kimezidi hifadhi zingine?
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni eneo pekee ambalo Utapata historia ya chimbuko la binadamu wa kale kwa hapa Tanzania, hakuna sehemu nyingine. Ni eneo pekee ambapo utakuta mchanga unaohama, hakuna sehemu nyingine. Ni eneo pekee ambapo utakuta mazalia ya nyumbu wanaohama wanapatikana pale. Ni eneo pekee ambapo utakuta kuna kreta ambayo ina wanyama wa aina mbalimbali ikiwemo wanyama wakubwa watano kwa maana ya simba, faru, chui, tembo, simba. Unaona kwa wakati mmoja bila kutumia muda mrefu zaidi. Ni eneo ambalo utapata mlima wa tatu kwa urefu hapa Tanzania, hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa ni eneo ambalo unaweza ukaona vivutio vingi vya utalii kwa muda mfupi bila sehemu nyingine, bila kutumia muda mrefu. Kwa hiyo mchanganyiko wa vivutio hivi, sehemu ya kuviona kwa pamoja ni katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio upekee ambayo tunao katika.